Salamu ala rasulil karim alladhi qal ya ikhwani limithli hadha fa'iddu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa na sahaba aliwaambia, ndugu zangu, kwa mfano wa hivi jiandaeni. Na hapo ni wakati kwa isnadi iliyokuwa sahihi, hadithi iliyopokelewa iliyotokana na Barra bin Azib kwa isnadi sahihi ambayo kaeleza Ibn Majah kwamba aliyasema maneno hayo baada ya kujishindwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakiwa wanazika Mtume alishindwa, akajitenga pembeni akalia mpaka machozi yake yakaloanisha ardhi. Baada ya kutulia akasema, ndugu zangu, kwa mfano wa hivi jiandaeni. Basi na sisi kwa mfano wa hivi alivyokuwa Ustadhi Mwinyi, tujiandaeni. Mimi kwa ujumla wangu na Sheikh Mwinyi, siku zilizoingia utata wa kuzungumza naye kama ilivyokuwa kawaida ni Ijumaa iliyopita. Ninadhani tu ni baada ya kuongea na Sheikh Abdallah. Matatizo yalimwanza siku ya Ijumaa wakati ameshaoga ajiandaa kwenda kuswali, ndo akaanza kutapika sana. Baada ya hapo sasa, pamoja na kwamba tunazungumza, lakini si vile, kwa muda wa miaka zaidi ya 20 hazijanipitikia siku tano ngumu kama siku hizi za Ustadhi Mwinyi akiwa kwenye tabu, na ndo siku ambazo sijawahi kushauriana naye. Kusema kweli, nilikuwa nahisi kama misiba ninaiweza kwa namna nilivyopata misiba mingi, lakini nilikuwa namwambia ndugu yangu hapo Sheikh Abdallah kwamba msiba huu naona kama nimefeli, lakini naye kama alivyopata taslia, na mimi nilipata taslia nilipokumbuka kisa cha Mtume hicho kaburini kulia mpaka yeye akaloanisha ardhi kwa machozi yake, na ni kwa sababu machozi ni autonomic action, ni matendo ambayo sio ya khiari. Kulia ni jambo ambalo huliwezi, ni yategemea yule bwana mlikuwa mnaamiliana naye kwa kiasi gani. Lakini Ustadhi Mwinyi ni kweli alivyosema Sheikh Abdallah, ukisikia mtu amegombana na Mwinyi, basi mara nyingi nilikuwa ninamfikiri kwamba akili yake si nzuri. Kila mtu akiambia akagombana na Ustadhi Mwinyi, huyo aligombana naye namfikiri kwamba ana matatizo. Kwa namna nilivyomfahamu, alikuwa ni mpenzi wa kumfurahisha mtu. Moja ya mapenzi yake makubwa ni kumwona mtu anafurahi. Lakini kama alivyosema Sheikh Samir jana Masjid la Haqi Dar es Salaam, ni kwamba Sheikh Mwinyi kwa miaka yote tuliyomjua amekuwa ni mtu ambaye hakubali mtu kupata shida.
Awe anamhusu kwa karibu au kwa mbali. Alikuwa hakubali mtu kupata shida, atapambana nayo mpaka ishe. Na wafahamu wengi ambao wako kwenye madaraka yao, lakini wamepita kusomeshwa na Sheikh Mwinyi. Tena si ndugu kabisa, sio ndugu tu, hata watu baki ni wengi. Lakini siku moja niliona msafara, ilikuwa inakaribia siku ya Idi, msafara mkubwa sana wa walemavu na baskeli zao. Nikamuuliza Ustadhi Msiba, hawa wanakwenda wapi? Tunaambia kwa Shekhe Mwinyi. Wote wanaenda kwa Shekhe Mwinyi kufanya sasa, wanaenda ku mwenyewe na taratibu zao na wao, japo walillahi alhamdu, moja ya mambo aliokuwa anayochukia ni pale asikie kwamba umemtaja kwamba amewahi kusaidia. Kwa hiyo ya ikhwani, limithli hadha faaidu, ndugu zangu, kwa mfano wa hivi jiandaeni, tujiandaeni. Nilimwomba bwana kwamba sitoweza kusema, naomba imamu wa Masjidi Haki aseme, lakini naye akasema hawezi. Lakini hali iliyokuta nayo jana Sheikh Samiri, niliomba baadhi ya watu kwamba naomba mkae karibu na huyu bwana, hali ile namna ilivyopiga mbona bwana Sheikh Ahmad Isa Hilaru amepigia simu kwamba kashindwa kwa sababu alipopata tu ile taarifa miguu imekosa nguvu, pressure amepata pressure kubwa kwa ghafla. Lakini katika msafara huu wa Sheikh Mwinyi, Sheikh Walid Al-Hadi yuko Cape Town, ametuma salamu, naye ni mtu wake wa karibu. Ustadhi Mwinyi ni mtu wa karibu wa kila Sheikh Hassan Kabeke kutoka Mwanza, na ametuma salamu. Masjid Mufti Issa Simba, wao hivi tunavyofanya kisomo na wao wako kwenye kisomo, na wao baadaye wataswalia jeneza kwa ghaibu. Ndio hapo tunaposema kwamba limithli hadha faaidu. Sheikh Mwinyi jitihada yake kubwa, alijitahidi kuhakikisha anaishi kwenye moyo wa kila mtu, moyo wa kila mtu. Na yeye amenisomesha jambo, kumbe kuishi kwenye nyoyo, ukisema neno fupi linafika haraka kuliko kama huishi kwenye moyo ukasema maneno mengi. Mwenyezi Mungu atubarikie, msame.